Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad bi a'la aswatikum. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi laysa liqada'ihi dafi' wala li'ata'ihi mani' wala kasun'ihi sun'u sani' wa huwa al-jawadul wasi'. Thumma salatu wassalam ala ashrafil khalq wa a'azzil mursalin alladhi summiya fi samai bi Ahmad wa fil ardhiyin bi Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Siyama baqiyatullahi fil ardhiyin Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi muhkam kitabihi tanzil ba'da al-isti'adhati wal basmala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu wa Kiislamu, vijana wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tupo katika masiku matukufu, tukiwa katika masiku ambayo yanakumbusha zile huzuni na yale matukio ya kuumiza yaliyotokea katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku ya leo tukiwa ndio tunaingia katika siku ya 40 ya Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam, nimeona nije na mada nzuri sana ambayo itatufaa sisi kama vijana, lakini vile vile itatupa mtazamo sahihi zaidi wa maisha yetu sisi kama vijana, kwa sababu vijana ndiyo tegemeo la taifa. Ina maana vijana kama itakuwa watatengenezwa vizuri, ina maana taifa litatengemaa, lakini vile vile litatengenezwa katika ustadi sahihi zaidi. Mada yetu ambayo tutaiangalia leo ni Imam Hussein alayhi salatu wasalam is the symbol of love. Mmesikia vizuri mada hiyo? Al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam is the symbol of love. Kwa maana kwamba kiongozi wetu al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam ni alama ya mapenzi. Kwa maana al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam, ukitaka ujue mtu anayependa, ukitaka ujue mtu anayefundisha upendo, ukitaka ujue mapenzi sahihi ni al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo nadhani mpaka sasa itakuwa tumeshaanza kujiuliza mada hii itakuwa inahusiana na nini, itakuwa inalenga vitu gani, itakuwa inadadavua vitu gani ndani. Kwa hivyo nilikuwa naomba tuwe wasikivu vizuri, lakini vile vile tuandae maswali, hata tukimaliza basi tuweze sasa kuulizana na kujadiliana pamoja tumeelewa nini, lakini vile vile tunajifunza nini katika mada hii. Al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam, mapinduzi aliyoyafanya, maisha aliyoishi, elimu na ujumbe aliyofundisha kwa watu wake wa karibu, wa ndugu zake, maswahaba wake, majirani zake, ni elimu tosha ya kupendana, ni elimu tosha ya mapenzi. Neno mapenzi, jamani, ndugu zangu wa Kiislamu, sio neno la ajabu.
Kwa sababu wakati mwingine huwa tukilitamka neno hili mapenzi, kuna baadhi ya wasikilizaji na baadhi ya watu wanadhani mbona neno hili kama kakavu, yani ni kama kakasi kakasi kidogo hivi. Lakini la hasha. Mapenzi ndiyo sababu ya mja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwa maana hakuna ibada ya mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hakuna mapenzi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada al-isti'adhati wal basmala, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Kuna baadhi ya watu katika hii dunia wanamuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wengine. Kuna watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu na watu wengine vile vile wanaabudiwa. Kwa maana watu wanaweka idadi ya miungu kuwa ni mingi. Hii tabia ipo kwa baadhi ya watu. Sasa hao ambao wamefanywa kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuhibbunahum kahubbillah, hao watu wanawapenda hao ambao wanawafanya kama ni miungu kama vile ambavyo wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini wale walioamini watu hao wanampenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko chochote. Kwa hivyo neno mapenzi ni neno ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia ndani ya Qur'ani si mara moja, kumaanisha kwamba waja wema, waumini, watu sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu chochote kile. Sasa swali la msingi ni hili hapa. Mahaba ni nini? Mapenzi ni nini? Ili mradi sasa tuweze kwenda kuangalia Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam ni namna gani anavyofundisha mapenzi kwa watu wake, kwa wafuasi wake, kwa majirani wake. Mapenzi ni nini? Kama laiti nikitoa nafasi hapa tu define na tuelezee mapenzi ni nini, kila mmoja wetu ataeleza namna yake, na huenda kuna watu wengi watashindwa hata kuelezea mapenzi ni nini. Kila mtu ni kadha ni kadha ni kadha. Na vile vile hata kwa wanazuoni, wanazuoni wamejaribu kuelezea mapenzi kwa namna mbalimbali. Wameelezea katika namna ambazo zinatofautiana, nyingine zinafanana. Mimi nimependa definition moja ya wanazuoni wa kiakhlaq, wa kimaadili, wameelezea mapenzi ni nini katika namna hii hapa ambayo nataka niwaelezeeni. Wanasema kwamba mapenzi quwwatun khafiyatun tusayiru almashuqa juz'an min alashiq. Mapenzi ni kuna nguvu, kuna power ya iliyojificha, haionekani. Hiyo power, hiyo nguvu inamfanya anayependwa kuwa ni sehemu ya anayependa. Kwa maana kuna mahusiano, kuna namna, kuna nguvu ipo na kuna uhusiano upo. Huu uhusiano ukiwepo, anayependwa anakuwa ni sehemu ya anayependa. Kana kwamba humu hamna tena utengano kati ya anayependa na anayependwa. Kwa hivyo, na ndio maana katika Qur'ani inatumika neno mahaba, mawadda, hubba katika taabiri ambazo ni tofauti tofauti. Wanazuoni wanasema wakati mwingine kuna kitu mtu huwa anavutiwa na kitu fulani, anavutiwa na mtu fulani, lakini anakuwa hana ile irada ya kwamba labda amsikilize. Unajua wakati mwingine labda unatamani shekhe fulani umsikilize, lakini kuna wakati labda unatamani tu shekhe fulani umuone mbele yako akawa anaongea na watu wengine, unatamani. Lakini wakati mwingine kuna yale maamuzi ya kusema kwamba ngoja sasa niende kwa shekhe fulani nimsikilize, yakakosekana. Lakini unapenda tu uwepo wake, kumuona akifanya harakati zake. Hii inaitwa istihsan, kwa maana wewe unapendelea kuwa karibu na mtu fulani ama na kitu fulani. Haijafikia katika daraja ya mahaba. Mahaba ni ile sasa ile hatua ya kusema huyu mtu ananivutia kwa namna ambavyo anavyofanya mambo yake. Sasa mimi nataka niwe karibu naye. Ile malengo ya kupanga kuwa karibu naye, Kumsikiliza, kumtazama, kuwa karibu naye, kufanya naye harakati na miamala, kuongea naye na kadhalika. Ile inaitwa mahaba. Lakini wakati mwingine mtu unaweza ukampenda mtu, unaweza ukapenda kitu, lakini usijitolee katika nafsi yako kwamba labda chochote kitakachomkuta huyu na mimi bora kinikute. Hatua hiyo inaweza isifike, si ndivyo? Wakati mwingine mtu anapenda akae labda na baba yake na mama yake na shangazi yake na mtu mwingine na msomi na shekhe, lakini sio kwamba labda shekhe hata kama labda atakumbwa na dharura fulani, basi yule mtu naye yuko radhi akumbwe na dharura ile. Hii inakuwa ni mahaba ya kawaida. Lakini wakati mwingine mtu anakuwa yupo radhi aumie kwa maumivu yatakayomkumba anayempenda kwa namna yoyote ile. Hii inaitwa hudda almawadda, yaani kwa maana kwamba ni mapenzi ambayo mtu amevutiwa na mwingine, mwalimu, nani na kadhalika, ikawa sasa anatamani awe karibu naye, lakini vile vile anatamani kuungana naye katika hali yoyote ile na aumie kwa maumivu ya anayempenda, mawadda. Lakini wakati mwingine inakuwa inazidi zaidi ya hapo, yaani mtu yuko radhi sasa kwa chochote kile, hata maumivu, kila kitu. Hii inaitwa hubba. Kwa hivyo kuna alistihsanu, mahaba, mawadda au wudda, halafu kuna hubba ambayo ndio inakuwa ile ya hali ya juu zaidi, kwa maana kwamba mtu yupo radhi akumbwe na lolote na chochote, hajali, maadamu tu anempenda awe salama. Ukiangalia huu utangulizi, ukiuchukua ukiupeleka katika tukio la Karbala, utaelewa tunamaanisha nini hapa. Ukiangalia katika tukio la Karbala, watu wameona kwamba wao hawana thamani ya kuishi, wao hawana maana ya kuishi, lakini aishi mwingine. Hivi jamani, yale si mapenzi? Yaani wewe unaona kwamba hauna thamani ya kuishi bila mwingine kuishi. Unaona kwamba kama huyu atakumbwa na matatizo, basi bora nikumbwe mimi kabla yake yeye. Haya si mapenzi jamani? Mapenzi kweli kweli haya. Sasa Al-Imamu Al-Hussein alayhi salatu wasalam ametulea na kutufundisha mapenzi, kupendana, kusaidiana, kuheshimiana, kunusuriana vile vile. Na kwa maana hiyo sasa ya mapenzi ndio utagundua ndio imani. Yaani ndugu yangu Muislamu, kama wewe katika moyo wako hakuna mapenzi, hauna imani. Na ndio maana Al-Imamu Jaafar Sadiq alayhi salatu wasalam akawa anasema, wa halil imanu illa al-hub, hivi kuna imani nyingine isiyokuwa mapenzi? Hakuna. Hakuna. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapomwabudu, unapofuata amri zake, ni mapenzi. Kama huna mapenzi naye, utakuwa ni munafiki, utakuwa ni mtu ambaye unazuga na kadhalika, lakini huna ile roho ya ibada, hauna maana katika ibada yako, upo tu unazugazuga pale. Kwa hivyo mapenzi ndio imani, mapenzi ndio uhalisia wa mtu. Kwa hivyo Uislamu umetilia mkazo sana katika swala zima la mapenzi. Kwanza kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupendana sisi wenyewe. Kwa hivyo Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam maisha yake yote alikuwa akitufundisha na kutuelekeza mapenzi, kupendana, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo tutalithibitisha kwa mujibu wa mwendo wake tokea anatoka mji wa Madina anaenda Kufa, anaenda mji wa Makka, anatoka Makka anaenda kule Karbala, Kufa na Karbala. Hii yote tutaiangalia vizuri, tutaiona vizuri na kuthibitisha kweli Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam kweli ni alama, ni symbol of love, ni alama ya mapenzi. Kwa hivyo dini ya Kiislamu imetilia mkazo sana mapenzi kwa namna ambayo nimeelezea hapo, maana sahihi zaidi. Muhammadun wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo Alhubbu huwa silatu lula baina alabdi wa rabbi, mapenzi ndiyo kiunganishi cha kwanza kati ya mja na Mola wake. Mapenzi ndiyo kiunganishi cha kwanza kati ya mtu na dini yake. Mapenzi ndiyo kiunganishi cha kwanza kati ya mtu na Waislamu na watu wengine. Kama hakuna mapenzi, hakuna mahusiano kati yako wewe na Mwenyezi Mungu, hakuna mahusiano kati yako wewe na watu wengine, wala hakuna mahusiano kati yako wewe na kitu chochote kile. Wewe utakuwepo tunaishiishi ovyo ovyo. Kwa hivyo mapenzi ndiyo dini yako. Mapenzi ndiyo thamani yako. Na mara zote mapenzi katika mioyo yetu hayaji isipokuwa kwa sababu maalum. Sasa mara nyingi kama ikiwa mapenzi yako yamekuja katika moyo wako kwa sababu za kimada, kwa sababu za kawaida, ndio unakuta mara nyingi kile kitu ukikipata, ile sababu ukiipata, mapenzi yanapotea. Kama vile ambavyo unanunua kitabu ili mradi ujue kitu fulani ndani ya kile kitabu. Ina maana kile kitabu kikinunua, ukiwa umekipata kile kitu, ni wazi kwamba kile kitabu utakitupa ama hautokitilia tena manani tena, kwamba ukikiona tena barabarani kama kile ukinunue, utakiona cha kawaida tena, kwa sababu lengo lako limetimia. Kwa hivyo vile vile mapenzi, kama ukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu za kawaida kawaida, kwa sababu za ambazo hazina thamani, ni wazi ukizipata zile sababu, basi mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nakuwa hayana maana yoyote ile. Lakini ukimpenda mtu, ukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa za kiroho, kwa sifa za ukamilifu, basi ni wazi utaendelea kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wengineo. Kama vile ambavyo labda ukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ukarimu wake, ina maana ni wazi utampenda maisha yote, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ukarimu uliojitosheleza, hauna mapungufu wala hauna mwisho. Kwa hivyo ndio maana tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sosi ya uwepo wetu sisi hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuumba kutoka sehemu ambayo tulikuwa hatupo, yani minal adam, tulikuwa hatupo, tulikuwa hatutajwi, tulikuwa hatujulikani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuumba. Lakini sio tu kutuumba, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema mbalimbali na anazidi kutupa hizo neema. Sasa kwa nini usimpende huyu? Kwa nini usimpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika namna kama hiyo? Lakini vile vile tunampenda Muislamu mwenzetu kwa sababu Muislamu mwenzetu yeye na sisi tupo katika dini moja, na sisi na yeye wote tunalenga kuenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, na moyo ambao umekuwa umetakasika. Ina maana sisi na wao wote lengo letu ni moja. Wanaoyafanya yote malengo yao ni kwa lengo la kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu uliokuwa ni mzuri zaidi. Kwa nini usimpende huyo? Lakini sio hivyo tu, bali tunampenda mwanadamu mwenzetu yoyote yule, mwenye dini asiyekuwa na dini, kwa sababu alivyoumbwa yeye na ulivyoumbwa wewe ni sawa. Maumivu anayopitia yule na unayopitia wewe ni sawa. Hisia alizokuwepo nazo yeye na wewe ni sawa. Kwa nini usimpende? Sasa kama tutakuwa tunapendana katika mwamvuli huu kwamba huyu ni mwanadamu mwenzangu, anayopitia ndio nayopitia mimi, anachokihisi ndio anachokihisi mimi, ina maana mapenzi yatakuwa ni mapenzi thabiti, yatakuwa ni mapenzi ambayo sio yamejishikamanisha na kitu fulani fulani. Itakuwa ni mapenzi ambayo yataendelea na yatazidi kudumu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio iwe ni sosi ya kupenda vingine vinavyopatikana katika maumbile na vitu vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, unampenda Muislamu mwenzako kwa sababu licha kwamba mpo katika dini moja, lakini vile vile ameumbwa na unayempenda wewe ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni wazi kwamba kumpenda kwake ni namna ya kumridhisha yule ambaye wewe unampenda na ndio alioumbeni nyinyi wote.
Kwa hivyo lazima tupendane, lazima tuheshimiane. Hii yote inatengeneza mazingira, mnielewe, hata tukienda katika thaura na mapinduzi ya Imam Hussein alayhi salatu wasalam, tuelewane kwamba Imam Hussein anatutengenezea vipi mapenzi sisi wanadamu. Tupo pamoja imani mpaka hapo? Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na yeyote anayempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apendwe na vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile Mwenyezi Mungu anakupendezeshea na anakufanya upendwe na kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kupendwa, mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa. Sasa ukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haishii kusema mimi nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima upendo wako ujivalishe katika matendo yako ya kila siku. Na ndio maana kuna mashairi mengi yanayosema kwamba vipi unasema mimi nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu usiku ama mchana unajificha unafanya maasi yako. Kwa sababu mapenzi yanalazimisha unayempenda umfuate anachokitaka. Sasa vipi unasema unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halafu ufuate amri zake? Ni uongo ambao tunadanganyana huo. Kwa hivyo mapenzi yanarandana na amri na kufata amri za unayempenda, kufata maelekezo ya unayempenda. Kwa hivyo ukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya kwamba anakupenda, kwa sababu hakuna mapenzi ya upande mmoja. Yaani hakuna mapenzi ambayo mimi napenda halafu sipendwi. Mapenzi ni huyu anafanya, anayempenda ni kama yeye, na huyu anayependwa anafanya, anavyopendwa ni kama yeye, kwa maana kwamba ni kitu kimoja. Kwa hivyo ukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana sasa ukiwa umesema mimi nampenda Mwenyezi Mungu, nitamsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio alioniumba mimi, bila yeye mimi nisingekuwepo duniani. Bila yeye hata ulimwengu usingekuwepo. Bila yeye mimi nisingepata kula yangu. Bila yeye mimi nisingekuwa ni mtu wa maana. Sasa wewe usimpende huyu, unampenda nani? Utasema mimi nampenda baba ama mama. Bila Mwenyezi Mungu baba na mama wasingekuwepo. Sasa kwa nini usimpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu naye atarudisha mapenzi yake kwako, atayaonesha mapenzi yake kwako. Kwa hiyo atakuwa ni mapenzi ya engo mbili, mapenzi ya side mbili. Side ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na upande wako wewe. Kwa hivyo mtakuwa mnapendana. Na ndio maana ukiangalia aya mbalimbali, hadithi mbalimbali zinaonesha kwamba kuna watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anawapenda. Na ndugu yangu Muislamu, ukiwa unampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akakuthibitisha kwamba unampenda, maana yake naye anakudhihirishia upendo wake, utakuwa ni mtu wa ajabu sana katika huu ulimwengu. Kwani jamani, sisi tunasoma katika hadithi al-Qudusi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja anamfanyia nini? Anakufanyia mengi, lakini miongoni mwayo hayo mambo ambayo anakufanyia, jicho lako linakuwa kama jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkono wako unakuwa kama mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana sahihi, lakini si ndio? Sio jicho hili wala sio mkono huu. Kwa maana wewe utakaloliangalia, manake kuna watu wengine hawatoweza kuliangalia. Wewe utakalolisikia, kuna watu wengine hawatoweza kulisikia. Wewe utakalolisema, kuna watu wengine hawawezi kulisema hata siku moja. Utakuwa kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaheshimiwa, anatukuzwa, vile vile wewe utatukuzwa na kuheshimiwa. Ukisema jambo lako linafanyika. Ukisema jamani, Mwenyezi Mungu mimi bwana naudhika na shekhe fulani, Mwenyezi Mungu hebu mchukue, anachukuliwa. Kwa maana kwamba unakuwa na uwezo wa ajabu. Na hili swala tumeliona katika watu mbalimbali, katika historia, katika mitaa yetu, katika mikoa yetu, katika sehemu zetu mbalimbali. Tumeona kuna baadhi ya watu katika historia walikuwa ni watu wa ajabu sana. Wamekuwa wana uwezo ambao wakisema, wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu fulani kinakuwa hakina pingamizi. Yote kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amerudisha ule upendo kwa waja wake. Amependwa, amethibitisha kwamba anapendwa, naye akasema kwamba mimi nampenda mja wangu huyu.
Kwa hivyo ina maana sasa hapo inakuwa ni upendo wa pande mbili, na upendo ambao unamfanya mja sasa awe ni tofauti na waja wengine kabisa. Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hayo ndio mapenzi katika namna yake, na nimeelezea vizuri sana katika namna ya definition yake, lakini vile vile namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu unavyotilia mkazo katika masuala ya mapenzi. Lakini sasa tuangalie malezi ya Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam katika safari yake, katika maisha yake, namna gani ambavyo anavyotulea sisi Waislamu, sisi wanadamu katika masuala mazima ya mapenzi. Al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam, ukiangalia maisha yake, namna yake ambavyo alivyokuwa akiishi na watu, alivyokuwa akiishi na vijana wake, kwa maana watoto wake, maswahaba wake, ni ishara kubwa sana ambayo ishara hiyo inatuelekeza sisi namna gani ambayo ya kuishi na namna gani ya kupenda, namna gani ya kusaidiana. Kwa hivyo napenda tusikilizane vizuri kabisa ili mradi tuweze kwenda sawa kabisa. Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu wa Kiislamu, ukiangalia Al-Imam Zainul Abidin alayhi salatu wasalam katika malezi yake aliyolelewa na Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam, ukiangalia utagundua ya kwamba Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam alimlea mwanawe katika mazingira ambayo ya mapenzi sana. Na ndio maana hata ukiangalia Al-Imam Zainul Abidin alayhi salatu wasalam, miongoni mwa maneno yake ambayo unajua mtoto mpaka anavyokuwa na maisha yake anavyoyafanya, ni wazi kabisa amepandikizwa na ameelekezwa vile na baba yake. Kwa hivyo ukiangalia maneno ya Imam Zainul Abidin ni wazi kabisa kwamba amelelewa katika hali kubwa sana ya mapenzi na baba yake Al-Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Kwa mfano, Al-Imam Zainul Abidin anasema miongoni mwa maneno yake mazuri sana ambayo yanathibitisha na kuonesha namna gani mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupenda viumbe wake. Anasema, wala in adkhaltani nara la ukhbiranna ahla nari bihubbi ilaik. Anasema, ewe Mola wangu, yani kwa mfano mimi hata ukiniingiza motoni, basi mimi nitawaambia watu wa motoni namna gani ninavyokupenda. Yani mimi sitojali kwamba umeniingiza motoni kwa nini na kwa sababu gani, bali mimi nitawaeleza watu wa kule kwamba bana, mimi nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika namna ambayo haina kifani. Kwa hivyo yote haya ukiangalia vizuri ni wazi kabisa kwamba ni maneno ambayo ni adhimu sana, ni maneno ambayo yanathibitisha upendo mkubwa sana wa watu ama watu watukufu kama hawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe jaribu kuchukulia picha kikawaida sana katika mazingira ambayo sisi tunaishi. Yaani wewe labda unaishi na kaka yako na dada yako. Dada yako akuadhibu katika jambo lolote lile, unakosa kweli ama huna kosa kweli, wewe hutojali kuthibitisha upendo wako kwake, heshima yako kwake, bali huenda ukamjibu vibaya, huenda ukamchukulia kwamba ni mtu ambaye hafai kwako, utamlaumu na kumuona hana maana. Lakini ni wachache sana ama ni adimu sana kutokea kwamba amekupiga, amekuadhibu na wewe ukaona kwamba haina maana yoyote kujadili kwa nini amekupiga, unakosa ama huna kosa. Lakini kuendeleza heshima yako kwake, kuendeleza upendo wako kwake ni kitu kikubwa sana ambacho wewe unaangalia. Ni nadra sana kutokea kitu kama hiki. Kwa hivyo, kwa nini wakati mwingine labda hauthibitishi upendo wako kwake na heshima yako kwake? Kwa sababu labda upendo wako na mashaka kwake. Pendi katika namna ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hivyo Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam anasema kwa kumfundisha mwanawe, Al-Imam Al-Hussein amemfundisha mwanawe Al-Imam Ali Zainul Abidin kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wa kupendwa zaidi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yake kwake, hata kama utahisi kwamba labda yale matakwa yako hayaendi kwa namna unavyotaka wewe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anakupenda wewe. Kwa hivyo lazima umpende. Kwa hivyo maneno haya ni maneno ambayo Al-Imamu Zainul Abidin anaonesha kwamba amefundishwa vizuri mapenzi na baba yake. Kupenda, mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi mengine yanatokea baada yake. Hayo ni malezi ambayo Al-Imamu Zainul Abidin amefundishwa na baba yake. Lakini ukiangalia maneno ya Al-Imamu Al-Husaini alayhi salatu wasalam mwenyewe katika viwanja vya Karbala, mara kwa mara alikuwa akiyasema. Sikiliza mashairi haya. Al-Imamu Al-Husaini alayhi salatu wasalam ametoa maneno ambayo yani mimi sijaona maneno ya kudhihirisha upendo kama haya. Sasa yani maneno haya ukiyasoma na ukiyaelewa, sijui kama kuna maneno mengine ya upendo kama haya. Al-Imamu Al-Husaini alayhi salatu wasalam anasema, taraktu al-khalqa turran fi hawaka wa aitamtu al-iyala kay araka falau qata'tani bilhubbi irba lama mala alfuadu ila siwaka. Muhammadin wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imam Al-Husaini anasema taraktu al-khalqa turran fi hawaka, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimewaacha watu wote, nimeacha kusikiliza maneno ya watu wote. Kwa nini? Kwa sababu nakupenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi sifati matakwa ya watu wengine wote, nafuata matakwa yako Mwenyezi Mungu. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu mimi nakupenda. Wa aitamtu li'iyala kay araka, lakini vile vile mimi nipo radhi kuwafanya familia yangu, watoto wangu kuwa ni mayatima ili tu nikuone. Yaani mimi nipo radhi familia yangu ibaki ama watoto wangu wabaki hawana watoto, lakini tu ile mradi niwe karibu yako, nikuone, nifate amri zako, nipate baraka zako tu basi hivyo. Falau qata'tani bilhubbi irba, yani kama ikitokea utanikatakata vipande vidogo vidogo kwa sababu mimi nakupenda, lama mala alfuadu ila siwaka, mimi siwezi kuhamisha moyo wangu kumpenda mtu mwingine zaidi yako. Hivi unafikiria maneno jinsi yalivyo? Mja anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi hata kama ikitokea nimekatwa katwa, umenikatakata vipande ili mradi unijaribu namna gani ninavyokupenda, siwezi kujaribu kufikiria mtu mwingine, siwezi kufikiria kingine zaidi yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi kwa sababu nakupenda Mwenyezi Mungu, nipo radhi kuweka watoto wangu kuwa ni mayatima, nipo radhi kubakisha watoto wangu katika hali ambayo ni ngumu, labda hali ya huzuni, lakini tu niwe karibu yako wewe ambaye mimi nakupenda. Mapenzi hayo. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, mapenzi katika dini ya Kiislamu ndiyo imani, ndiyo kiunganishi, ndiyo link kati yako wewe na Mwenyezi Mungu, ndiyo kiunganishi kati yako wewe na wanadamu wenzako. Muhammadin wa ali Muhammad salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam anasema maneno haya kwamba yeye hasikilizi, haoni maneno wala hasikii sauti yoyote wala maneno ya mtu yoyote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anampenda na yupo radhi kuacha vitu vyote katika hali yoyote kwa sababu tu awe karibu na Mwenyezi Mungu, na yupo radhi hata kukatakatwa, kukatwakatwa, kuchomwa, kufanya kila kitu, lakini tu abaki karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wazi kama unataka ujue maana ya mapenzi, basi nenda kajifunze kwa Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo mapenzi yapo kwa Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Mapenzi ya kweli yapo katika dini ya Kiislamu. Sasa ukiangalia Al-Imam Hussein alayhi salatu wasalam, matendo na mambo ambayo aliyofanya katika viwanja vya Karbala ilikuwa ni mapenzi, ni matendo ambayo ya kuthibitisha na kuonesha mapenzi yake yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala first, and second kuonesha kwamba watu inabidi vile vile wapendane.
Yaani kama wewe ni Muislamu lazima umpende Muislamu zako. Lakini kama wewe ni Muislamu si tu umpende Muislamu zako, umpende mwanadamu mwenzako, Mkristo, Myahudi, asiyokuwa na dini, mpende. Kwa sababu yeye na wewe ni kitu kimoja. Hata kama dini yake ni nyingine, lakini lazima umpende, lazima umheshimu. Kwa nini umpende? Kwa sababu haumpendi kwa mali zake, humpendi kwa ile jaha yake, ule utukufu wake, ile jina lake, bali unampenda kwa sababu yeye na wewe ni kitu kimoja. Wewe na yeye mmeumbwa na mmoja. Yaani ina maana kama labda tunaposema ile watoto wamezaliwa na baba mmoja, si ndivyo jamani? Lazima mnapendana. Ni kutokuwa na akili kama mmezaliwa na baba mmoja halafu hampendani. Sasa wewe tunahamasishana tupendane watoto wa baba mmoja, watoto wa familia moja, lakini tunaacha kuhamasishana kupendana watu tulioumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja. Hii ni akili kweli? Tumekuwa misikitini, tumekuwa katika makanisa, labda wakati mwingine tumekuwa katika mahaya hizi maukumbi mbalimbali, tunahamasishana kuchukiana kwamba labda mtu wa dhehebu lile mchukie, mtu wa dini ile mchukie. Katika misikiti yetu tunaona, katika maukumbi tunaona, tunahamasishana tusipendane, kwamba mtu fulani yule sio dini yako mwache, yule sio dhehebu lako mwache. Sasa lakini huku utamkuta mtu anasema jamani, watoto wa baba mmoja pendaneni, watoto ambao mmezaliwa pamoja pendaneni. Sasa kwani yule ambaye wa dhehebu jingine ameumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na wewe umeumbwa na nani? Sasa kwa nini yule tusimpende? Kwani yule katika hii dunia alivyoumbwa amepewa malengo gani na wewe umepewa malengo gani ya kuishi katika ulimwengu? Kwa lazima tupendane. Hayo ndio mapenzi sahihi katika dini ya Kiislamu. Ni mapenzi ambayo hauangalii kitu fulani ili mradi upende, bali unaangalia kwamba huyu ni mimi na mimi ni huyu. Lazima muheshimu. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam, miongoni mwa matukio ambayo yamevuta hisia sana katika viwanja vya Karbala ni lile tukio ambalo Al-Imam al-Hussein anamchukua mtoto wake mchanga Ali ar-Radhi. Wanazuoni wanasema alikuwa ni mchanga kiasi kwamba miezi yake ya kuzaliwa ama umri wake hauzidi zaidi ya miezi 6. Anamchukua yule mtoto, ana kiu kikali, anawapelekea wale maadui ili mradi kutimiza hoja yake kwao. Anawapelekea kwamba jamani, basi kama mimi nina makosa kwenu, nina madhambi kwenu, mimi msinipe maji, nizuilieni nisipate maji, lakini huyu mtoto mdogo hana kosa, hawezi kuongea, basi mpeni maji huyu. Hiki kitendo ni kitendo ambacho cha kuthibitisha mapenzi na si mapenzi. Tunaelewana vizuri jamani? Kinathibitisha kwamba nani anapenda na nani ambaye hapendi. Ukiangalia katika vile viwanja vya Karbala, asilimia kubwa waliohudhuria pale ni Waislamu. Hata wale ambao walikuwa kinyume na Imam al-Hussein vile vile walikuwa ni Waislamu wengi wao. Ina maana wanasali, wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini nini walifanya? Wakasema kwamba huyu mtoto tumpe maji ya nini? Hebu kateni maneno ya Imam al-Hussein alayhi salatu wasallam, wakamrushia mkuki ule mshale, wakamchoma. Na yule mtoto pale pale akapoteza maisha. Kwa hivyo hii inathibitisha kwamba kuna Waislamu wapo hawana mapenzi. Wanatamka mapenzi, wakati mwingine labda wao ndio wakubwa katika kuhamasisha jamani tupendane, jamani nini, lakini mapenzi hawajui. Mapenzi sahihi ya dini ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayalenga hawayajui, ama hayapo katika mioyo yao. Ni watu ambao wanazugazuga, lakini hawapo katika mioyo yao, ama Uislamu wao haupo kabisa. Kwa sababu wewe ili uwe ni Muislamu, kinachokufanya uwe ni Muislamu kwa sababu mapenzi. Yaani mapenzi ndio yanakufanya wewe uwe Muislamu. Kwa hivyo ina maana kama hakuna mapenzi hakuna Uislamu kwako. Kwa hivyo Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam Anawaambia wale mabwana, jamani, ya qaum in kana dhanbun lilkibari fama dhanbun hadha saghir, dhambi ni langu mimi, labda ni mkubwa, naweza kuongea, nimechukua maamuzi fulani, basi huyu mtoto mdogo hana dhambi. Khudhuhu wasqauhu sharbatan min alma, mpeni maji huyu. Lakini watu walimjibu jibu ambalo lenye machungu kweli kweli. Hili ni tukio la kuonesha mapenzi, tukio la kwanza. Tukio la pili ambalo Alimamu Hussein alayhi salatu wasalam bado yupo katika kuwaeleza watu na kuwaonesha watu namna gani ya mapenzi. Tunaelewana vizuri jamani? Tukio la pili ukiangalia Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas kiukweli kumuelezea ni nani, alikuwa nani, kiukweli amekuwa ni mtu ambaye ni mtukufu sana kiasi kwamba watu wengi wanamjua utukufu wake, si ndivyo jamani? Abul Fadhl al-Abbas alayhi salatu wasalam yupo katika mahema ya Imamu Hussein alayhi salatu wasalam, anaona maji katika mahema ya Imamu Hussein alayhi salatu wasalam yamekauka, hakuna maji. Akiangalia watoto wanapiga kelele, kiu imewabana. Anatoka Abul Fadhl al-Abbas alayhi salatu wasalam anamwambia Umar bin Saad, ewe Umar bin Saad, ambaye ni jeshi la upande wa pili kule, anamwambia jamani, huyu mnayemuona hapa ni kaka yangu al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam. Nyinyi mmeshamuulia maswahaba wake, mmemuulia baadhi ya watoto wake, lakini hawa watoto wachanga wale wakina mama kule wana kiu. Sasa jamani, ina maana nyinyi hamturuhusu sisi tupate maji kwa ajili ya wanawake na watoto wachanga? Abul Fadhl al-Abbas anawaambia hivyo wale majeshi ambayo yalikuwepo katika chini ya amri ya Umar bin Saad. Lakini wale wanajeshi ambao walikuwa katika amri ya Umar bin Saad walimjibu kwamba ya ibnu Abi Turab, ewe mtoto wa Ali bin Abi Talib, law kana wajhu al-ardi kulluhu ma'an wa huwa tahta aidina lama saqainakum, yani kama laiti ingekuwa labda ardhi nzima ni maji, halafu sisi ndiyo tunayasimamia haya maji, nani apate nani asipate, sisi tusingeruhusu maji nyinyi mpate hata kidogo. Hawa wanaonesha hawajui mapenzi, wanaonesha hawana mapenzi katika mioyo yao. Yani okay, huyu si amekukosea labda katika mitazamo fulani, lakini huyu si ni kama wewe. Wewe mbona unakula? Ina maana wewe hujiulizi huyu ndugu yangu amekula nini? Hujiulizi huyu amekunywa nini? Yaani hii akili inakuwa wapi? Hivi kweli wewe unasema ni Muislamu, unajua mapenzi, mapenzi yapo katika moyo wako, unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni uongo kweli kweli huu. Abul Fadhl al-Abbas mpaka sasa akaona sasa inabidi atoke akachukue maji katika ule mto Furat. Kitendo alichokifanya Abul Fadhl al-Abbas alayhi salatu wasalam ni wazi ni kitendo kinachoonesha mapenzi makubwa sana kwa Imamu al-Hussein alayhi salatu wasalam, lakini vile vile kwa maswahaba na familia yote Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwani kisa kinasemaje? Abul Fadhl al-Abbas alayhi salatu wasalam alipofika katika ule mto wa Furat, akawa amechukua maji amejaza katika kibaba kile cha kuchukulia maji, akawa anataka kujiandaa kuondoka kwenda kuchukua yale maji. Abul Fadhl al-Abbas akawa sasa amechota maji, ili mradi, kwa sababu mwenyewe pia ana kiu, ili mradi anywe. Kilitokea nini? Akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamkumbuka al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam, akakumbuka kiu cha watoto wachanga, yale maji akayamwaga. Akasema, yani mimi kweli nijitangulize kuliko ninayempenda Al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam, mimi nampenda na nimethibitisha hilo mara kwa mara. Sasa yani nijitangulize mimi kabla ninayempenda, haiwezekani. Kwa hivyo Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam alikuwa ni miongoni mwa vipenzi vya Abul Fadhl al-Abbas. Kwa hivyo akasema mimi siwezi kujitanguliza kabla sijamtanguliza ninayempenda. Mapenzi ya Kiislamu hayo. Kwa hivyo pale Abul Fadhl al-Abbas alayhi salatu wasalam akawa anaghani mashairi na kuondoka baada kwamba amemwaga yale maji katika mkono wake, akawa amechota maji katika kibaba, akawa anarudi kule, akawa anaghani mashairi na kusoma mashairi ambayo ni mazuri sana, ambayo yanaonesha ni namna gani ambayo mtu anamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda. Akawa anasema, ya nafsu min ba'di al-Husaini huni wa ba'dahu la kunti an takuni, ewe nafsi, hivi wewe una thamani baada ya Imam al-Husaini alayhi salatu wasalam? Yani al-Imam al-Husaini ameondoka, wewe nafsi yangu utakuwa na thamani yoyote ile? Yani ninayempenda ameondoka, nitakuwa na thamani kweli? Sitokuwa na thamani, sitokuwa na nafasi baada ya kuondoka al-Imam al-Husaini alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo siwezi nikajitanguliza kabla ya Imam al-Husaini alayhi salatu wasalam, sijamtanguliza. Yote hayo yanaonyesha namna gani al-Imam al-Husaini alayhi salatu wasalam amelea watu wake katika mapenzi, kupendana, kumtanguliza unayempenda, kumtetea unayempenda, kumsaidia unayempenda. Tumalizie na mifano miwili ya malezi ya Imam al-Husaini alayhi salatu wasalam katika kueneza na kutoa funzo la mapenzi, halafu tuangalie sisi kama vijana tunajifunza nini katika jambo hilo. Muhammadin wa ali Muhammad salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunaye sahaba miongoni mwa masahaba wa Imam al-Husaini alayhi salatu wasalam ambaye vile vile alikuwepo katika lile jopo la wale masahaba waliopambana vita ya Karbala. Huyu sahaba anaitwa Bishrul Hadhrami. Bishrul Hadhrami ni miongoni mwa masahaba watukufu, ni miongoni mwa masahaba ambao wamefanya na kuplay role kubwa sana katika tukio la Karbala. Huyu bwana, sikiliza tukio lake la kujifunza sana. Huyu sahaba alikuwa yupo karibu na Imam al-Husaini alayhi salatu wasalam. Sasa na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasifiwa ni kwamba ni mashujaa sana katika zama zake, kiasi kwamba wanasema hata katika mji wa Kufa kulikuwa hakuna mtu shujaa kama Hadhram al-Hadhrami, kwa maana Bishrul al-Hadhrami alikuwa hakuna mtu kama yeye, alikuwa ni shujaa sana huyu. Kwa hivyo alikuwa yupo karibu na Imam al-Husaini mara kwa mara, yupo karibu naye. Sasa al-Imam al-Husaini alayhi salatu wasalam, siku ile sasa ndio inakaribia siku ya Ashura usiku, akawaambia maswahaba wake wote. Maneno haya ni mashuhuri sana, lakini nataka tuangalie namna gani ambavyo watu walivyojibu na kureact baada ya maneno ya Imam al-Husaini alayhi salatu wasalam kutoka. Al-Imam al-Husaini anawaambia, hadha al-lailu kad ghashiyakum fattakhidhuhu jamala. Jamani maswahaba wangu, watu wangu wa karibu, huu usiku umeshafika sasa. Sasa jamani, hebu kila mtu aufanye usiku huu uwe ni kama sehemu ya kujificha na kukimbia, kwa sababu usiku huu hakuna mtu anayekuona. Kwa hivyo hebu jaribu kufanya kwamba usiku huu uwe ni usiku ambao sasa mtu asikuone. Na najua sisi jamani, katika hizi kalenda zetu ikifika mwezi 9, mwezi 10, ni namna gani ambavyo inavyokuwa saa 2, saa 3 giza linavyokuwa ni kali sana. Hivi mmejaribu kuchunguza hiki kitu? Mwezi unakuwa ni mkali kuanzia usiku mkali zaidi, lakini hapa mwanzo mwanzo kidogo giza linakuwa ni kali sana, mpaka pale ambapo inapofika mwezi 13, 14 pale ndio kidogo mwanga unaanza kutoka mapema. Sasa Al-Imam Al-Hussein anawaambia maswahaba wake, jamani, kwamba huu usiku umefika, hebu ufanyeni kama ndio kimbilio lenu, na kila mmoja kati yenu nyinyi maswahaba wangu amchukue mmoja katika familia yangu aondoke naye, kwa sababu hawa watu wananitaka mimi. Sasa ili mradi kesho kukicha wanikute mimi peke yangu. Kipindi Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam anaongea maneno haya, akatokea mjumbe mmoja ambaye anatoka katika mji wa Kufa, amefika katika mahema ya Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam katika usiku ule. Alipomkuta Bishrul Hadhrami ambaye ndio aliyotumwa kwa ajili yake, yani huyu mjumbe alitumwa kwenda kwa Bishrul Hadhrami ili mradi ampelekee habari. Habari gani? Huyu bwana alikuja akaenda kumwambia Bishrul Hadhrami kwamba Bwana Bishrul Hadhrami, mtoto wako na mke wako wametekwa na mimi ndio wamenituma. Kwa hivyo mtoto wako na mke wako wapo katika hali ngumu sana, wamenituma urudi katika mji wa Kufa kule nyumbani, ili mradi ukawasaidie kidogo na ukawatetee. Bishrul Hadhrami aliposikia maneno haya akawa hakutaka sana yale maneno yasikike kwa Imam Hussein alayhi salatu wasalam, kwamba mtoto wake mmoja alikuwa na watoto wawili, mtoto wake mmoja na mke wake wapo katika hali ngumu na mmoja ametekwa. Kwa hivyo alikuwa hapendi sana yale maneno, kwa sababu ni maneno fulani labda ni makali, kwamba labda ni maneno ambayo Imam Hussein anaweza kumwambia nenda kaokoe familia yako. Kwa hivyo hakupenda yale maneno yasikikwe ama yaasikie Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Lakini Imam Hussein alayhi salatu wasalam aliyasikia yale maneno, akamwambia Bishrul Hadhrami, nenda kawasaidie familia yako, nenda we, wala usije, nenda. Sasa yule Bishrul Hadhrami akamwambia, la wallah, ewe imamu wangu, ewe kiongozi wangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani mimi siwezi kuondoka na kukuacha wewe katika hali ya hatari. Mimi nakupenda, yaani mimi nipo chini ya amri zako. Sasa mimi nitaondokaje nikuache katika hali ya hatari ili mradi eti niwasaidie watoto wangu na familia yangu? Mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hivyo yule bwana akamwambia, basi haya, we baki, ili mradi tubaki pamoja. Huu ni mfano mmoja wa kuthibitisha mapenzi na malezi ambayo Al-Imam Hussein aliwafundisha watu wake. Mtu wa mwisho ambaye nimemchagua mimi ni Al-Hurr bin Yazid Riyahi. Al-Hurr bin Yazid Riyahi ni miongoni mwa masahaba mashuhuri sana, ni miongoni mwa watu ambao vile vile wamefanya kitu kikubwa sana katika upande wa Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ukiangalia Al-Hurr kwa haraka haraka alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walilenga kumchukua Imam Hussein alayhi salatu wasalam aende akatoe kiapo cha utii kwa Imam kwa Yazid, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku akaona hii hatua ambayo mimi nimeipiga ni hatua ambayo si sahihi, kwa hiyo inabidi nirudi nyuma na nijisahihishe makosa yangu. Kwa hivyo akakataa kumchukua Imam Hussein alayhi salatu wasalam ili tu eti akamfanye awe chini ya muovu. Kwa akawa sasa anatoka katika ule upande wa maadui anaenda kwa Imam Hussein alayhi salatu wasalam, akawa ana ile haya, anainamisha kichwa chake chini huku anaangalia juu ya mbingu, akawa anasema Allahumma ilaika unib fatubu alayya, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi kwako nimerudi tena, basi nakuomba Mwenyezi Mungu unikubalie toba yangu, kwa sababu mimi upande niliokaa kabla ya awamu hii ambayo nataka kuifanya ni upande ambao familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam niliwaweka katika mashaka makubwa sana. Nilikuwa nawatisha, nilikuwa nawahofisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nakuomba unisamee makosa yangu. Akaenda kwa Imam Hussein alayhi salatu wasalam, akaomba msamaha, akauliza hivi, jamani, mimi naweza nikapata toba? Akamwambia, kama una nia kweli ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakubali toba yako. Basi mtu yule akasimama vizuri, kwa maana pamoja na Imam Hussein alayhi salatu wasalam akapambana kwa moyo mmoja, na mwisho wa siku akaweza kupata shahada yake akiwa katika jeshi la Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa hebu angalia maajabu ambayo yametokea baada ya huyu Hurru Riyahi kupata shahada yake, baada ya kuonesha kwamba bado ana mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana hataki kutoka nje ya ile misingi sahihi ya mapenzi. Kuna bwana mmoja anaitwa Ismailu As-Safawi. Huyu bwana alikuwa ni miongoni mwa mazuwar walienda katika mji wa Maka, mji wa Karbala. Walienda kumtembelea Imam Hussein alayhi salatu wasalam, na wanahistoria wanasema alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kidogo walikuwa na vyeo vyao. Alipofika pale akawa ameahidi kwamba ataboresha na kujenga zile dharih, zile sehemu ambazo Imam Hussein na mswahaba wake wamezikwa, Atazijenga na atajenga tarihi kubwa, atajenga kubwa na atajenga misikiti na ataboresha vizuri. Yule bwana alivyoahidi hivyo, akawa sasa anaenda maswahaba moja moja. Kumbuka sahaba huyu Hurri alipopata shahada, kipindi anapotaka kuzikwa, familia yake ilikuja kumchukua, wanasema kwamba huyu inabidi tukamzike kwetu, tukamzike maeneo ya kwetu, sio hapa Karbala. Lakini ilishindikana kwa sababu kila walipokuwa wanamchukua yanatokea mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakutaka aondoke pale. Kwa hivyo akazikwa sehemu ya pembeni sana, sio pale ambapo Imam Hussein na maswahaba wengine hapo karibu karibu wamezikwa. Kwa hivyo amezikwa sehemu ya pembeni kidogo. Sasa huyu Ismailu Safawi alivyoenda kuzuru katika ile sehemu, vile vile akasema, bwana, hili kaburi la Hurr mimi nitalijengea, nitajenga kuba zuri na nitajenga sehemu kubwa ili mradi mazuwar waje hapa na kuondoka. Watu wakaanza kubishana, sasa huyu Hurri ana nafasi gani? Mbona Hurri alikuwa hivi ni wa kawaida sana? Wakawa wanabishana bishana. Akasema basi mimi nitathibitisha utukufu wa huyu Hurri kwamba ni mtukufu ama ni mtu wa kawaida. Huyu bwana akasema hebu chimbeni katika kaburi lake. Kwa hivyo watu wakachimba lile kaburi lake. Walipochimba wakaukuta mwili wa huyu sahaba Hurr bin Riyahi upo vile vile, tena upo katika hali ya ubichi ubichi, vile vile upo. Yaani manake karne na karne zimeondoka, lakini mwili wake upo vile vile. Lakini vile vile hata kilemba ambacho alifungwa na al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam baada kwamba amepigwa upanga yupo chini, ili mradi kuzuia damu isitoke, ilibaki kile kilemba kimebaki vile vile kimefungwa katika kichwa chake. Yule bwana akashangaa akaona, oh, maajabu haya. Akasema sasa basi kama ni hivi, hiki kitambaa ambacho amefungwa huyu Hurri, nataka mimi nibadilishane naye, ili mradi mimi nichukue ama nikate kipande kidogo katika hii kitambaa chake, ili mradi nikaweke katika sanda yangu nitakapokufa. Kwa wale mabwana wakafungua kile kilemba. Walipofungua kile kilemba, wakashangaa kuona damu inatiririka, inamwagika. Jamani, yani karne zimepita nyingi, lakini bado damu inamtoka huyu shahidi. Kiukweli ni mtu ambaye ni mtukufu sana. Sasa akasema kama damu inatoka, basi hiki kitambaa chake yeye alichofungwa ama hiki kilemba, basi mimi ngoja nimbadilishie, nimpe kilemba kingine hiki niondoke nacho, ili mradi nikiweke katika sanda yangu nitakapokufa nipate baraka. Akabadilishiwa kile kilemba chake kikatolewa, akawekwa kilemba cha huyu Ismailu Safawi. Lakini kwa maajabu makubwa akaona vile vile bado damu ikawa inaendelea kutoka. Wakaona oh, basi tena imeshindikana. Kwa hivyo akachukua kile kilemba chake cha asili akarudishiwa, na hapo damu ikakata. Hii yote inaonyesha kwamba Al-Imam Al-Hussein alayhi salatu wasalam zawadi yake ni zawadi yenye maana kuliko zawadi zozote. Lakini kwa nini zawadi? Kwa sababu ameonesha mapenzi sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile ameonesha mapenzi sahihi mbele ya familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muhammadin wa ali Muhammad sallallahu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kumalizia, tunajifunza nini katika hii lecture nzima ya mapenzi ya Imam Hussein alayhi salatu wasalam, aliyowafundisha maswahaba wake, aliyowafundisha majirani zake, aliyowafundisha watoto wake, mpaka kiasi kwamba maneno yao yakiongewa, yakizungumzwa ni mapenzi tosha. Mtu akiwa anataka kujifunza mapenzi, basi asome na maneno ya Imam Hussein alayhi salatu wasalam na sira na tukio la Karbala. Kwanza kabisa, jambo la kwanza, ndugu zangu wa Kiislamu, tumeshaeleza kwamba sisi kama Waislamu lazima tupendane, kwa sababu sisi ni dini moja, tumeumbwa na mtu mmoja, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupo pamoja, tupo chini ya amri zake. Sasa kwa mujibu wa neno hilo kwamba sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ni dini moja, lakini hata kama ikiwa sisi sio dini moja, sisi lazima tupendane kama wanadamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo hii katika ulimwengu wetu tunashuhudia matukio mbalimbali ya kutisha sana. Leo hii tunashuhudia pale Middle East, hata huku Afrika, matukio mbalimbali ya kutisha. Tunasikia watu wanauliwa, Tunasikia watoto wananyanyaswa, mauaji yamekithiri sana. Sasa sisi kama wafuasi wa Imamu Hussein alayhi salatu wassalam hatuwezi kujinasibu na kusema kwamba sisi ni kweli ni vipenzi tunampenda Mwenyezi Mungu na Imamu Hussein kama ikiwa hatuwezi kuwatetea wanadamu wenzetu kwanza. Pili, hatuwezi tukajiita kwamba sisi ni Waislamu kama ikiwa hatuwezi kuwatetea Waislamu wenzetu. Nchi ya Palestina hivi leo imekuwa ni kama sehemu ya bucha ama sehemu ya machinjio. Bali hata bora huko machinjioni wakati mwingine kuna ustaarabu, hata kuna bismillah, watu wanachinja kwa bismillah kidogo, wakati mwingine kidogo watu wanafurahi na kadhalika. Lakini nchi ya Palestina imekuwa ni nchi ambayo yani ukakasi, hali ngumu ya kimaisha, mauaji, damu ndio iliyotapakaa katika nchi ile. Wajibu wetu sisi kama Waislamu ni kueleza na kuonesha mapenzi yetu kwa wanadamu wenzetu, kwa Waislamu wenzetu. Kwa hivyo ni wito wangu kwenu jamani, kama sisi kweli tunamfuata Imam Hussein alayhi salatu wassalam na kwamba hivi tupo katika 40 yake, ni lazima tupaze sauti zetu kuthibitisha mapenzi yetu kwa wanadamu wote wanaonewa, wanadamu wote ambao wanauawa bila ya haki yoyote. Sawa sawa, Palestina, nje ya Palestina, lakini Palestina iwe ni miongoni mwa ramzi, mwa alama kubwa sana za kupaza sauti zetu, kwa sababu Palestina sio kwamba wanapatikana Waislamu tu, sio kwamba labda wanapatikana labda Mashia tu, bali Wakristo na dini zote zipo pale. Lakini nini ambacho itatusukuma sisi tuoneshe mapenzi yetu kwao? Kwa sababu wale ni binadamu wenzetu. Kinachotufanya tuoneshe mapenzi yetu kwao ni ile ubinadamu wetu. Sisi na wao ni binadamu. Ubinadamu jamani unatofautiana? Hautofautiani. Kwa hivyo tupaze sauti zetu kwa namna ambayo sisi wenyewe tunaweza. Wakati mwingine kupaza sauti jamani, sio labda wewe uende misikitini uanze kuchukua maiki useme jamani haya jamani Palestina, sio hivyo tu, bali ni namna gani wewe unaweza kuelezea watu uhalisia wa mambo kuhusiana na watu wanaodhulumiwa hapa duniani. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, vita ya Palestina inayoendelea pale, watu si tu wanapigwa na mabomu na marisasi tu, bali watu vile vile wanapigwa kiakili. Yaani kuna watu wanawaua watoto wasiokuwa na hatia, wakina mama, wajawazito, wazee, lakini hawaishii kufanya vita ile. Lakini vile vile sisi tulikuwepo nje ya pale tunapigwa vita tusielewe uhalisia wa mambo yanaendaje. Kwa hivyo sisi ambao tunatambua uhalisia wa mambo jamani, miongoni mwa alama za kupaza sauti zetu na za kuonesha upendo wetu kwa Uislamu, mapenzi yetu kwa Mwenyezi Mungu, tueleze watu uhalisia wa mambo. Kwamba jamani, kinachofanywa pale Palestina ni dhulma.